Jumamosi ya Aprili 29 mwaka 2017, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameanza ziara ya kikazi ya siku tatu mkoani Kilimanjaro. Akitokea makao makuu ya serikali mkoani Dodoma, Rais Dr. Magufuli amewasili mkoani Kilimanjaro kwa kutumia usafiri wa ndege yake binafsi katika uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro na kupokelewa na viongozi mbalimbali waandamizi akiwemo Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, pia mwenyeji wa mkoa huo Mheshimiwa Said Meck Sadik, mawaziri na viongozi wengine mbalimbali wa chama na serikali, na kupata fursa ya kushuhudia burudani ya ngoma uwanjani hapo. Kabla ya kuondoka uwanjani hapo, Rais Dr. Magufuli amesaini katika kitabu cha wageni na kisha kuanza safari ya kuelekea ikulu ndogo ya mkoani Kilimanjaro. Akiwa njiani, msafara wa Rais Dr. Magufuli umelazimika kusimama kutokana na kuzuiwa njiani na umati mkubwa wa wananchi waliojitokeza kumlaki, huku wengine wakiwa wamebeba majani yenye heshima kubwa kwa mila na desturi za kabila la Wachaga yajulikanayo kwa jina la Masale, yakimaanisha heshima, kuomba msamaha na pia upatanisho, jambo lilomlazimu Rais Dr. Magufuli kufanya mikutano isiyo rasmi maeneo mbalimbali ya barabara ya Arusha Moshi kutokana na kulazimishwa na wananchi kusimama, na hapa ni Bomang'ombe wilayani Hai.
Ngiboni mai. Sininga pesa kwanza mayo chomporo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wananchi wa Hai, kwanza napenda niwashukuru sana. Ninawashukuru sana ndugu zangu kwa kujitokeza kwa wingi kuja kunipokea. Asanteni sana. Nawashukuru pia viongozi mbalimbali wakiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, viongozi wa vyama, Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti hapa, viongozi wa Chadema, viongozi wa Kafu, viongozi wa UDP, viongozi wasio na vyama, wote tumekusanyika kwa ajili ya maendeleo ya Hai na maendeleo ya Tanzania. Asanteni sana. Napenda niwashukuru sana kwa kura nyingi mlizonipa ambazo ziliniwezesha kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninawashukuru sana. Nataka niwaahidi mimi nitawafanyia kazi wa Tanzania wote bila kujali vyama vyao, bila kujali makabila yao, bila kujali dini zao, bila kujali hata sura zao. Mimi niko kwa ajili ya Watanzania wote. Nataka niwaahidi ndugu zangu wa Hai, nataka niwaahidi wananchi wa Hai, mimi niko Hai kwa ajili ya Watanzania wote. Kwa hiyo ninawashukuru kwa kujitokeza kwa wingi. Tushikamane kwa umoja wetu, tuitunze amani yetu, kila mmoja afanye kazi, kwa sababu hata katika maandiko yanasema asiyefanya kazi na asile. Na kwa bahati nzuri sasa hivi mvua zinanyesha, tuzitumie hizi mvua kwa ajili ya kufanya kazi. Ninafahamu kuna mashamba yale ya pembeni pembeni pale, najua tuyatumie mashamba tuliyonayo kwa ajili ya kufanya kazi. Na nimewashukuru sana wote mmekuja na haya majani ya ninafahamu maana yake, na mimi nimewasamehe wote. Najua na ninyi mmenisamehe wote. Tushikamane kwa pamoja, tujenge nchi yetu.
Hakuna Mtanzania anayekula vyama. Mtanzania anataka maendeleo, anataka barabara nzuri, anataka hospitali, anataka madawa yapatikane, anatakiwa apate maji, apate umeme, apate viwanda ili Watanzania wafanye kazi. Hii ndiyo maana mimi niko hapa kwa ajili yenu. Naomba mniamini na serikali yangu, tuko pamoja kwa ajili ya kuijenga Tanzania pamoja na Hai kwa ujumla. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Aikambe aikamai.
Kisha Rais Dr. Magufuli anatoa fursa kwa viongozi na wananchi wa eneo hilo kueleza kero ili aweze kuzipatia ufumbuzi.
Mheshimiwa Rais, kuna ahadi yako ya kilomita 5 za barabara ya lami katika halmashauri yetu ya wilaya ya Hai. Kwa hiyo ninakuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utakapokwenda basi ukumbuke ahadi yetu ya kilomita 5 za barabara ya lami katika mji wetu wa halmashauri ya wilaya Hai. Mungu akubariki, Mungu akutangulie.
Sisi leo tunasema hosana hosana, mbarikiwa. Lakini tuna masuala ambayo yanayotukabili sisi watu wa mji wa Hai. Tatizo kubwa, kuna kiwanda chetu cha mashine tools takribani zaidi ya miaka 20, Mheshimiwa Rais, kile kiwanda kimeharibika na vijana wako mitaani wanazurura. Vema tukakukumbusha Mheshimiwa, uweze kutusaidia, kwa sababu neno linasema ombeni mtapewa. Tunajua Roho wa Mungu atakuingia kuweza kutusaidia katika hicho kiwanda. Lakini la pili vile vile katika hicho kiwanda cha mashine tools kuna sehemu iliyotengwa kwa ajili ya viwanda vidogo vidogo, limezunguka kule kuweza kujenga viwanda vidogo. Wale wawekezaji waliopewa, tatizo lililopo, yale mashamba wameyachukua, badala ya kuendeleza wamekuwa mashamba ya kukodishia watu, wamefanya ndio mradi. Kwa hiyo Mheshimiwa, sisi tuna imani kabisa ile ni haki yetu ya msingi tokea zamani, na sisi ndio Watanzania, lakini hawa walio wachache wameyakumbatia. Sisi tunajua kabisa kwa mamlaka ulionayo Mheshimiwa Rais unaweza kutusaidia hilo. Lakini Mheshimiwa, unauona mji wa Hai kama alivyosema mwenzangu wa kwanza kuhusu barabara, hatuna hata barabara moja ya mitaa. Kwa hiyo sisi tunachoomba kwamba Mheshimiwa, ukituwekea lami tutashukuru sana, kwa sababu Mheshimiwa, hata neno vile vile Bwana Yesu yule mama alimsamehe kwa kusema, akasema yule mama, hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani kwa bwana wake. Sisi tunajua kwamba siku ya leo Mheshimiwa, kwa heshima na taazima, sisi tunaomba tule makombo yaangukaye mezani kwako Mheshimiwa Magufuli, uweze kutekelezea. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa, tuna mengi tu zaidi tukiongea hapa tutakuchelewesha muda, lakini haya yaliyo machache yakokoteze yote kulingana na hali halisi ya Hai. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Haya haya, mimi ninawapenda sana na ndiyo maana nimetoka huko kote nimesimama hapa kuwasalimia. Mimi ni mtumishi wa watu wote, wala siwezi kubagua mtu yoyote. Mimi nilichaguliwa kwa ajili ya watu na nina wajibu wa kufanya kazi kwa watu, na ndiyo maana mnaona miradi yote niliyoiahidi, mingine niliahidi nikiwa hata waziri wa ujenzi, ikiwa ile barabara ya kwenda Machame kule palipokuwa kwa Mheshimiwa Mwandri wakamkataa, lakini barabara mimi natengeneza. Nafikiri mnaona makandarasi wanaendelea kufanya kazi. Sisi wote ni Watanzania, sisi wote ni wamoja, na mimi kamwe siwezi nikawabagua watu kwa sababu ya makabila yao, dini zao au vyama vyao. Mimi niko kwa ajili ya Tanzania, na ndiyo maana nimeanza na kuwashukuru kwa kunipa kura nyingi zilizoniwezesha kupata kura za kunitosha mimi kuwa rais. Kuhusu hili swala la viwanda Kilimanjaro Machine Tool, nashukuru sana mzee kwa kunikumbusha, nitalishughulikia. Unataka huko nione? Haya, nimegeuka huku, umeniona? Kwa hiyo nataka niwahakikishie swala la Kilimanjaro Machine Tool, kwa sababu serikali hii nataka iwe serikali ya viwanda. Tutakapokuwa na viwanda vingi, vijana hawa wengi watapata ajira. Kwa hiyo kile kiwanda tutakifufua.
Na hiyo ndio ilikuwa ahadi yetu. Lakini ahadi yetu nyingine ni kujenga viwanda vingi, sio kiwanda kimoja tu. Tunataka tuwe na viwanda karibu kila mahali, na ndio maana maeneo mengine, mikoa mingine, wilaya zingine zimeshaanza kujenga. Ukienda mkoa wa Pwani kuna viwanda zaidi ya 223 vimejengwa kule. Tunataka na Kilimanjaro mfanye hivyo. Natoa wito kwa viongozi wakiwemo waheshimiwa wabunge, washirikiane na serikali katika kuanzisha viwanda. Serikali iko hapa kwa ajili ya kupata viwanda vya kutosha. Kwa hiyo napenda niwaahidi hilo. Lakini kuhusu hili swala la barabara za mitaani, nitalifikiria tuone ni mahali gani namna ya kufanya, lakini tumeona tuanze na lile barabara la kuzunguka kwanza. Tukishamaliza tutatumia fedha za mfuko wa barabara. Na nikuombe mwenyekiti wa KASE, kwa sababu kwenye halmashauri tunatoa fedha za road fund, na nina uhakika umeshaletewa fedha za road fund hapa. Umeshaletewa kiasi gani?
Tumeshaletewa bilioni 1.3.
Mpaka sasa milioni 1,300 zimeshatua hapa, nimezitoa serikalini kuzileta hapa. Sasa kilomita moja ya lami inachukua shilingi milioni 300 hadi milioni 350. Wangetumia hizo fedha kuanza kutengeneza mitaa, baadhi ya mitaa hapa zingekuwa na lami, na leo wangenikaribisha. Nataka niwaeleze, leo wangenikaribisha hapa, ningeweza kuweka jiwe la msingi na kuniomba kwamba ulituletea milioni 1,300, sasa tuongeze kiasi fulani, lakini nimeleta milioni 1,300, hata kilomita moja haipo. Nitamtuma waziri wangu wa TAMISEMI, nitamtuma waziri wangu wa TAMISEMI. Na bahati nzuri katika bajeti ya mwaka huu tumeanzisha road agency ya halmashauri kama ilivyo TANROADS, kwa sababu tulikuwa tunajua fedha zingine tunazozipeleka kwenye halmashauri zinaliwa. Kwa hiyo nitamtuma waziri wangu aje akae na halmashauri ya Hai, aje aulizie hizo hela milioni 1,300 zimeenda kufanya kazi wapi. Baada ya hapo nitakuja kutoa majibu yangu. Ninawashukuru sana, asanteni ndugu zangu.
Kama ulidhani msafara wa Rais Dr. Magufuli baada ya kuzungumza na wananchi hao wa eneo la Bomang'ombe utaondoka na kufika Moshi mjini bila ya kuzuiwa tena njiani, utakuwa umejidanganya, kwani mbele kidogo tu katika eneo la Kwasadala, Dr. Magufuli akalazimika kufanya mkutano mwingine usio rasmi baada ya kulazimishwa na wananchi kusimama.
Ndugu zangu wapendwa, alichokiahidi hapa tangu Jakaya Mrisho Kikwete ni Kwasadala kupata umeme. Ndugu zangu, hilo ndio ombi kubwa la watu wa Kwasadala tangu Rais Jakaya Mrisho Kikwete alipokuwa madarakani. Na mheshimiwa huyu nimeshamwandikia barua na nafikiri utekelezaji wake atauzungumzia hapa. Ndugu zangu, jambo la pili ni soko la Kwasadala. Soko la Kwasadala zaidi ya miaka 20 hatujapata ruzuku. Kwa sababu mimi mwanasiasa nimepata nafasi hii, nimpe tu Mheshimiwa Magufuli kwamba vijana wetu wa shule za msingi wanatembea kilomita zaidi ya 6 au 8 kwenda sekondari. Tunahitaji shule ya sekondari eneo hili. Kwasadala oye! Magufuli oye! Hapa kazi tu. Asanteni.
Waziri atakuwa ananisikia, waanze kushughulikia swala la kuleta umeme katika mji. Kwa hiyo nataka niwahakikishie swala la umeme litatimia. Na huu ni mwezi wa ngapi? Watano. Nataka niwahakikishie kabla ya mwaka hujaisha umeme utakuwa umeshaanza kushughulikiwa kushuka kwenye bajeti. Swala la soko, ninafahamu Ninafahamu swala la soko. Tulipokuwa tukiomba kura, tuliwaomba kwamba jamani, mchague watu ambao wataweza kuwaibia kura zenu na kuwaibia fedha zenu. Mlifanya hivyo mkanichagua mimi, lakini mkaweka mamlaka mengine kwenye halmashauri. Nisikilizeni jamani, mimi nataka niwaeleze ule ukweli. Halmashauri ndio lina jukumu la masoko, kwa sababu ukileta kamkungu kako hapa lazima ulipe hela. Ukileta kandizi kamoja lazima ushuru. Sasa natoa maelekezo leo.
Hii kodi nilipokuja nilikuta ipo na hakuna mabadiliko yoyote ambayo yamefanyika, lakini kwa maagizo kuna waraka ambao ulitoka kwa ajili ya kubadilisha kodi, na sisi tumeshafanya upembuzi wa kodi.
Upembuzi wa nini? Ukishapewa maagizo mpaka upembue kitu gani? Sasa nisikilize, kuanzia leo mimi natoaga amri hapo hapo, au hamtaki jamani kutoa amri? Kwa kina mama, kwa kina baba, ukipeleka mkungu wako mmoja, hata kama ni mikungu miwili ya ndizi, hakuna kulipa ushuru. Ukipeleka tu mchicha twako, hapana kulipa ushuru. Nimeshaeleza haya siku nyingi. Walitakiwa madiwani na halmashauri husika ya Hai iwe imetekeleza. Sasa nataka mtekeleze. Na we mkurugenzi, nimekuteua kuja hapa kwa ajili ya kutatua kero za wananchi bila kujali vyama vyao, awe Chadema, awe CCM, awe Kafu, mimi wote ni wangu, sitaki wapate mateso. Kwa hiyo nataka mkatekeleze haya. Ule ushuru unaotakiwa kucollect ni wa wale watu walioleta mazao mengi, ni wa wale wafanyabiashara wakubwa wanaofanya sokoni, na hizo fedha mtakazokuwa mnazipata ni lazima zitumike pia kuimarisha soko, iwe soko zuri. Hayo ndiyo maagizo yangu, naomba mkurugenzi yatekeleze, mkuu wa mkoa yatekeleze, Mheshimiwa DC fuatilia. Hawa watu wanatakiwa, ndizo umelima mwenyewe, umehangaika wewe mwenyewe kupalilia, alafu anakuja mtu kuchukua ushuru, sina yeye akalime. Wasadala oye! Jamani, ninawashukuru, nitakuja siku moja kufanya ziara hapa. Mungu awajalie sana.
Katika eneo la Karanga wilayani Moshi mjini, nako msafara wa Dr. Magufuli ukalazimika kusimama kutokana na wananchi wa eneo hilo kutaka hivyo, ambapo Dr. Magufuli kama alivyofanya kwingineko hakuona hiana na kuwasalimu wananchi hao.
Ninawashukuru pia kwa mapokezi makubwa. Nimetoka huko kote tangu airport, watu wamejaa barabarani. Nimeguswa mpaka ndani ya moyo wangu, na wengine wamebeba majani yale ya masare, na masare kwa kabila la Kichaga yana maana yake, na mimi nasema nimeyapokea. Nataka niwahakikishie, mimi mlinichagua kuwa rais, nitakuwa rais wa Watanzania wote, nitakuwa rais wa watu wote bila kujali vyama vyao, sura zao, makabila yao, dini zao, mimi ni wa wote. Kwa hiyo napenda kuwathibitishia kwamba nimekuja kutembelea mkoa huu wa Kilimanjaro na nitakaa hapa karibu siku 3. Niko pamoja na ninyi, na mimi nawashukuru kwa mapokezi haya. Ninapita kuwasalimu na kuwashukuru kwa sababu toka huko njiani watu wamekusanyika barabarani. Nimeguswa na ninajua kweli watu wa Kilimanjaro wananipenda kweli mimi kama rais wao. Nataka niwahakikishie nitawafanyia kazi.
Nimefika soko moja pale panaitwaje Karanga, kwa Sadara. Nimeshangaa, nimekuta wakina mama unapeleka mkungu mmoja wa ndizi unalipa ushuru. Ni masikitiko sana. Nikawa najiuliza huku Kilimanjaro bado hayo yanafanyika? Nimewaeleza kwamba ni bahati mbaya mheshimiwa diwani wa pale sio wa CCM. Angekuwa wa CCM leo ningemtumbua, kwa sababu nimeshasema kwamba viushuru vidogo vidogo vinavyoleta kero kwa wananchi, wananchi wasitozwe ushuru. Lakini nimekuta pale bado wanatozwa ushuru. Nimetoa maagizo kwa mkurugenzi kwamba hakuna kulipa ushuru mwanamama anapopeleka mkungu mmoja sokoni. Sasa sifahamu hapa Karanga kama mna soko, lakini kama mna soko hivyo hivyo maagizo niliyotoa huko hayo hayo maagizo yafanyike hapa. Nataka Watanzania hasa wakina mama na wakina baba wenye maisha ya chini wasiendelee kusumbuliwa na serikali. Na makodi haya mengine yanapotozwa watu wanasema ni ya serikali. Mimi sikuagiza hivyo, sikuagiza hivyo. Kwa hiyo nataka viongozi niliowachagua, bahati nzuri mkuu wa mkoa yuko hapa na mkuu wa wilaya na wakurugenzi wote wakasimamie hivi. Hatuhitaji kero kwa wananchi wadogo wadogo. Tunataka Watanzania wote wafurahi maisha yao, na ndiyo maana tuliamua tulipoingia madarakani, wanafunzi wote wanaoingia darasa la kwanza mpaka sekondari wasilipe ada ya shule. Nina uhakika wanafunzi hawalipi ada za shule, na ndiyo maana tunatenga bilioni 18.77 kila mwezi kwa ajili ya kuwasomesha wanafunzi hao. Tunataka Tanzania iende mbele, tunataka Tanzania ya viwanda, tunataka Tanzania yenye maendeleo. Tumeamua hata kuongeza bajeti kwenye Wizara ya Afya. Miaka ya nyuma bajeti kwenye Wizara ya Afya ya kununulia madawa ilikuwa bilioni 31. Mwaka huu ni bilioni 250. Tunataka kila kitu kiende kwa ajili ya watu, na ndiyo maana serikali yangu imekuwa inachukua hatua kali kwa wale wanaowaibia wananchi. Tumekuwa tukitumbua na tutaendelea kutumbua kweli kweli, ili Watanzania wa maisha ya chini waweze kufurahia maisha yao. Ndugu zangu wa Karanga, ninawashukuru kwa kunipokea. Mungu awabariki sana, awajalie sana.
Kisha Dr. Magufuli akahitimisha siku yake kwa kuzungumza pia na wananchi katika eneo la Kiboriloni.
Timboni mae sininga pesa kwanza mae. Nawashukuru sana kwa makaribisho mazuri sana. Nimefurahi sana kwa sababu toka kule airport kila mahali watu wamejaa njiani. Mimi nawashukuru sana. Mapokezi haya yamenifanya nijisikie niko nyumbani, na nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Kiboriloni, niko pamoja na ninyi. Tembeeni kifua mbele, wala msiwe na wasiwasi. Mimi nipo kwa ajili ya Watanzania wote. Mimi nipo kwa ajili ya Watanzania wote. Ninawaomba tushikamane, tuwe pamoja, tuwe wamoja kwa ajili ya kusukuma maendeleo ya Tanzania. Tunahitaji Tanzania zaidi kuliko tunavyojihitaji sisi. Sisi wote ni watoto wa Mwenyezi Mungu, na ndiyo maana nataka niwahakikishie mimi nitawafanyia kazi. Wana CCM ni wangu, wana Chadema ni wangu, wana CUF ni wangu, wasio na chama ni wangu. Mimi ni hapa kazi tu. Ninawashukuru, nitakuwa katika mji huu kwa karibu zaidi ya siku 3. Kwa hiyo tutaongea zaidi.
Yale niliyoyaahidi kwenye ilani ya uchaguzi lazima niyatekeleze yote. Niliahidi wanafunzi kusoma bure kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari, ninafanya hivyo. Awe mtoto wa Chadema, mtoto wa CCM, mtoto wa nani, mimi ni kusoma tu bure. Tunataka tuitengeneze nchi yetu ya Tanzania iwe nchi ya mfano katika Afrika. Naomba muamini hivyo, lakini ni lazima mkubali pia kwamba mimi ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala, chama cha watu ambacho kiko hapa kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania wote bila kubagua vyama vyao. Ndugu zangu wa Kiboroloni, nawashukuru sana, asanteni. Tutakuwa na ninyi hapa hapa, na mimi nimefika leo hapa. Kwa hiyo wakati naingia nyumbani mmenikaribisha vizuri. Naomba tushikamane, tumtangulize Mungu wetu mbele kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania wote. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Mtazamaji, kwa uchache hayo ndiyo yaliyojiri njiani wakati Rais Dr. Magufuli akitokea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro kuelekea Moshi mjini. Kumbuka, kipindi hiki maalum kimeandaliwa na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, nami ni Emmanuel Buhohela. Kwa niaba ya wenzangu wote, shukrani kwako mtazamaji kwa kutazama kipindi hiki. Hadi wakati mwingine, kwa heri.